Polepole, moja kati ya wanasiasa ambao anakubalika na ni kijana mwenzetu.
Pole pole. Ndio.
Sasa hivi yuko Malawi anafanya shughuli zake za kuiwakilisha nchi. Unajua ukiwa balozi wa nchi wewe ni kama rais kule, ni kama unamwakilisha rais kwenye nchi husika.
Kabisa. Ndio.
Na tunazungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali, kubwa zaidi kufahamu kinachoendelea Malawi, tunafaidikaje sisi na ubalozi wake pale Malawi, tunafaidikaje pia na urafiki wetu sisi na taifa la Malawi.
Na Malawi.
Humphrey Polepole, karibu sana bwana kwenye Supa Breakfast. Kama
Nawashukuru sana, asante sana kwa ujumla wenu kwenye Super Breakfast, lakini pia nawashukuru sana kwa mwaliko.
tumeongea maneno mengi mengi sana hivi. Ndio.
Hongereni kwa kazi nzuri sana.
Asante.
Wakati anaanza Exaud hapa amekutamka kama kijana, nikapata shida kidogo, pengine labda wewe mwenyewe una uwezo wa kusemaje kutokea hapo?
Kijana, unakubaliana nalo?
Tukutambue kama kijana au inakuwa
Sasa unajua wakati mwingine ukisema mimi mfano mtoto, unaweza kuwa unatumia fursa za watoto wakati wewe huanguki kwenye kundi hilo.
Umekwisha pita.
Kwa hiyo nikisema mimi kijana, nitakuwa huenda nataka kutumia fursa za vijana wakati huenda nimeshanufaika nazo sana.
Ah.
Lakini kwa tafsiri pana, mimi si kijana kwa umri ule umeandikwa kwenye sera ya kutoka miaka 15, 18 mpaka 35 nafikiri.
Ah.
Lakini ukizungumzia tafsiri pana ya uongozi, tafsiri pana wanasema mimi bado ni mtoto mdogo sana kwa maana kwenye game au vitu kama hivyo.
Ah.
Kwa hiyo tutasema hata kwenye mabalozi bado ni mdogo sana. Nafikiri labda katika viongozi wenzetu wale tunahudumu kwenye utumishi wa nje, mabalozi watu zaidi ya kama 45 hivi. Kwa wale ambao tunaitwa vijana tupo kama watatu wanne. Kwa unagundua itarudi tena kijana, lakini kwa maana yule ambaye anataka akachukue mkopo halmashauri, mimi naweza nisipate hiyo sifa.
Mm. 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 Inawapa ugumu au urahisi kiasi gani kuwa kwenye nafasi kama ubalozi ambayo kwa miaka mingi, na wewe pia ni shahidi, imekuwa ni nafasi ya wanawekwa watu wenye rika fulani, wenye umri fulani ndio walikuwa wanapewa nafasi kama hizo za kustaafia hivi?
Kama ni sehemu ya kwenda kustaafu.
Kwanza ni nafasi kubwa sana, muhimu sana, kwa sababu ni nafasi ambayo kwa dhamana yake unamwakilisha mkuu wa nchi na unawakilisha nchi. Wewe ndio unakuwa kiungo katika mahusiano kati ya nchi na nchi. Na mara nyingi nchi inapokuwa imeweka balozi katika nchi nyingine huwa ni kiashirio cha mahusiano ya juu kabisa kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo ni nafasi ambayo nafikiri desturi ungempeleka mtu ambaye unamwamini. Kwenye diplomasia huwa unapopelekwa rais lazima akutambulishe kwa rais mwenzake.
Ndio.
Kwa hiyo kuna barua humwandikia rais mwenzake. Kwa anasema huyo mtu ninayemleta ninamwamini, na barua zingine zinasema ninampenda, na msikilize atakachokuambia, ni sawa nimetoa kauli yangu mie. Kwa nafikiri kwa desturi ilitaka mtu fulani ambaye ana ukomavu wa kifikra, wa hekima, wa busara. Kwa nafikiri hivi karibuni sisi baadhi yetu ambao tumepata heshima kubwa, tuna deni kubwa sana kuishi katika ukubwa wa viatu wa dhamana yenyewe.
Ilikupa ugumu kufikiria jinsi ya kuifanya baada ya kupata uteuzi, ama ilikuwa ni kazi ambayo uliiona inaweza?
Sasa mimi kitu kimoja Mungu kanipendelea ni kwa sababu nimeshashika dhamana za uongozi mara kadhaa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ukishakuwa na ile kofia ya uongozi kwa sehemu inakuwa kama vile umerushwa darasa moja au mawili. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kwangu kilikuwa kigeni ni kufanya ule utumishi wa nje ambao tayari utaratibu umewekwa kwenye serikali. Kila balozi tangu Mwalimu Nyerere anapokwenda nje lazima atapelekwa chuo cha diplomasia akaambiwe ABC za ubalozi ni nini, utumishi wa nje, maslahi ya taifa. Sasa maslahi ya taifa mimi nimeshayajua, nimeshahangaika nayo nikiwa hapa. Ukizungumzia nini Tanzania inataka, sera ya ndani, hizo nimeshahangaika nazo hapa. Kwa hiyo kule wataniongezea sera ya mambo ya nje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lilikuwa si jambo la kushtukiza, lakini ilikuwa ni heshima kubwa, kwa sababu katika mambo yote nimezunguka sikuwa mimi kuwaza kuwa na katika orodha ya mambo nimeyafanya duniani kuwa na utumishi wa nje. Kimsingi nimeshamaliza sasa hivi. Ni kustaafu tu ndo nimebakisha.
Sawa, tuanzie hapo hapo Malawi. Umeenda Malawi kama balozi unayewakilisha Tanzania.
Ndio.
Picha ya kwanza uliyokuta Malawi kuhusu Tanzania ni ipi?
Kwanza nataka ifahamike kwanza Malawi na Tanzania ni nchi ambazo zina uhusiano mkubwa na mzuri sana.
Na hapa Tanzania kuna Wamalawi wengi sana wanafanya kazi hapa. Kimsingi ukiangalia takwimu za wasafiri wanaoingia na kutoka nje ya Tanzania katika mipaka yetu, inawezekana Malawi inaweza kuwa namba 3 ya nchi ambazo zinaleta watu wake Tanzania. Kwa hiyo utagundua ni nchi ambayo wanatukubali, na kitu kimoja nimejifunza hata kwa maana ya rika la vijana wamekuwa wakitamani sana kuja Tanzania kutembea, kwenda Zanzibar kwa mfano. Lakini pia kwa miaka labda 10-15 iliyopita kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wanakuja kusoma Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo inafahamika vizuri sana, lakini bidhaa za watu wa kati na watu wa kawaida, nikisema bidhaa ni mahitaji mbalimbali ya siku hadi siku yanapatikana Tanzania. Kwa hiyo Kariakoo ni mahali maarufu sana, panafahamika na wanakuja huku kuchukua bidhaa kwa maana hiyo. Kwa hiyo ukizungumzia wanaionaje Tanzania, tukianzia mkoa wa Kaskazini, Malawi kuna mikoa mitatu tu. Kwa mkoa wa Kaskazini ndio unaopakana na mikoa ya Songwe na mkoa wa Mbeya, na kule upande wa Malawi unaitwa mkoa wa Kaskazini, ndio eneo la Karonga kwa maana hiyo, Chitipa, huku wanaongea Kiswahili. Kiswahili kabisa, wanaongea Kiswahili. Lakini pia kuna mahusiano ya karibu sana. Kwa Tanzania kwao ni kitu ni mahali, ni nchi, ni pahala ambapo wanapafahamu, wanapatizamia kwa maana hiyo. Tuna taswira nzuri kule Malawi.
Umefika umeanza shughuli mbalimbali, ni jambo gani ambalo ulifika ukaanza nalo? Mtu anatamani kufahamu Polepole amefika Malawi, nini alianza kufanya Malawi alipofika?
Kwa kabla ya kufika Malawi, kwanza nilianza kusoma kuhusu Malawi.
Ehe, na kwenye kusoma Polepole hapo hapo kwanza, wakati unateuliwa, rais alitoa kauli, nitamani mwanzo nimesahau, rais alitoa kauli kwamba utakwenda kupata elimu ya uongozi.
Ndiyo.
Nataka kufahamu uliipata ile elimu, na kama uliipata, nini ambacho ilikuongezea kwenda kutekeleza majukumu yako?
Ndio kama ile nilivyosema, tangu Mwalimu Nyerere, kila balozi anayepewa kazi ya kwenda kuwakilisha nchi nje ya nchi ni lazima atapita chuo cha diplomasia. Kwa Mheshimiwa Rais alielekeza siku ile desturi ambayo pia ingetumika kwangu mimi kwamba kabla sijaenda kituoni nitapitia desturi ya mafunzo katika chuo cha diplomasia.
Ya diplomasia.
Kwa maana hiyo. Kwa ndicho ambacho kilitokea. Umesema kuhusu jambo gani ambalo nilianza nalo? Kwa nimesema kabla ya kwenda Malawi, nafikiri baada tu siku nimeona uteuzi ile tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka jana, nikaanza kusoma mara moja kuhusu Malawi na Tanzania, kulikoni, kuna nini na nini. Kwa hiyo hilo lilikuwa kazi ya kwanza. Nilipofika Malawi niliendelea na hiyo kazi ya kujifunza na kujua hasa hasa, na ukiongeza yale ambayo nilikuwa nimeyapata kwenye chuo cha diplomasia, maelekezo ya viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wetu mwenye dhamana ya mambo ya nje. Kwa hiyo cha kwanza ni kujua ni namna gani, ndio kazi ya msingi hiyo, ni namna gani tunaendelea kusimika, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya nchi ya Malawi na katika uhusiano kati ya Tanzania na Malawi. Sasa maslahi mapana ina tafsiri ndefu, lakini kifupi ni mambo yote ambayo Tanzania inaweza kunufaika katika uhusiano kati ya Tanzania na Malawi. Ndio.
Baadaye ulivyozungumza kuhusu mambo ya uongozi ikanikumbusha ile shule yako ya uongozi. Baadaye mimi nitarudi hivyo, nitataka kujua utofauti wa shule ya uongozi ulioenda kusoma na ile shule yako binafsi ya uongozi baadaye.
Ndio.
Mimi zamani sasa tufahamu Malawi umetaja fursa hizo nzuri kabisa, vichocheo vya kiuchumi, wao kuja kufanya biashara, kuchukua bidhaa Kariakoo, fursa za kielimu na vitu kama hivyo.
Hakuna tatizo.
Sisi tunaweza kwenda kufanya nini Malawi?
Sasa ili mtu afahamu anaweza kwenda kufanya nini Malawi, kiashiria cha kwanza kinachoonyesha nini fursa upande wa Tanzania, nini fursa upande wa Malawi, mimi naweza kusema ni takwimu za mpakani ambazo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanaonyesha. Na hawa ndio wanaweza kutuonyesha ni vitu gani vinauzika zaidi upande wa Malawi, ni vitu gani vinauzika zaidi upande wa Tanzania. Kwa kama wewe ni mjasiriamali, unatakiwa tu kusoma na kujua hiki kinauzika Malawi, unasambaa nacho hiko.
Ama unasema hiki kinatoka Malawi kinauzika Tanzania. Sasa tuanze na ni vitu gani ambavyo Tanzania inavipeleka Malawi na vimeonekana vimekuwa vina soko zuri kubwa.
Tanzania. Kubwa.
Kwa maana hiyo nimekusanya takwimu hapa kwa uchache. Na utashangaa sana baadhi ya vitu. Niliwaambia kule Malawi wananchi wa kundi la kati kwa maana ya kipato na wananchi wa kundi la kawaida kwa maana ya kipato, mahitaji yao mengi wanayapata kutoka Tanzania. Kwa wale wananchi wa kiwango cha juu cha kipato na kiwango cha kati juu, hao mahitaji yao wanaweza wakayapata Afrika Kusini, lakini watu wachache. Kwa wengi utagundua wanapata. Kwa tuanze sabuni.
Sabuni?
Sabuni ziwe za maji, ziwe za kawaida, ni mojawapo ya vitu ambavyo Tanzania inapeleka Malawi.
Ndio.
Mbili, nguo. Nguo, na hapa nikisema nguo ziko za aina kadhaa. Unajua siku hizi tunaweza tukasema tunavaa zile zamani wanaita ready made, zile ambazo zimeshatengenezwa tayari. Unaweza kwenda zako Kariakoo au kama una uwezo wa kwenda mashariki ya mbali, Uchina na kwingineko, ukapata nguo nzuri za bei ya kuridhisha ya wananchi wenzako wanaweza kumudu. Ni biashara kubwa sana kupeleka Malawi. Kwa hiyo ukitaka wakina kaka na wakina dada, wakina baba na wakina mama wapendeze, na unaamini wewe una nini, una vionjo vizuri vya kupendezesha watu, basi jua biashara ya nguo iko upande wa Malawi.
Malawi. Malawi.
Na sasa nitasema Malawi msitazame kama usitazame kama nchi peke yake, labda ndogo kuliko Tanzania. Malawi mimi ninaitazama kama kitovu, kwa sababu ukienda Malawi mzigo wa Tanzania unaweza kwenda Zambia. Ukienda Malawi mzigo wa Tanzania unaweza kwenda mashariki ya Msumbiji.
Naweza kwenda Afrika Kusini. Okay.
Ukienda Malawi mzigo unaweza kwenda Msumbiji magharibi ya Malawi, na hapo utaona mizigo mingi ya nguo, bidhaa za nguo inakuja mpaka Lilongwe. Lilongwe wanatelemka mpaka kuna mkoa unaitwa Mwanza. Mwanza wanavuka mpaka huko Mwanza, au kuna mahali kunaitwa mpaka wa Dedza, wanaingia Msumbiji ya magharibi upande wa Malawi, eneo linaitwa Tete. Tete kule wanaongea Kiswahili kabisa, yani kwa sababu ya bidhaa nyingi ambazo zinatoka Tanzania kupitia Malawi, lakini ni Msumbiji. Na ukifika Tete kule wanakuja watu kutoka Zimbabwe ambao wanakuja kuchukua bidhaa pale, na unafahamu Zimbabwe wanatumia dola za Kimarekani.
Mzigo pale, okay.
Kwa hiyo unaweza ukapeleka mzigo wako mpaka Tete ukajikuta umekamata dola za Kimarekani nyingi vibaya mno. Na hapo ndio unatujulisha na sisi watu wa ubalozi ya kwamba mimi na biashara yangu kule ya dola, tukakutengenezea mazingira rafiki ya kupitisha dola zako zifike nyumbani. Kwa hiyo kama kuna sehemu unaweza kutengeneza dola kirahisi mno, ni mahali kunaitwa Tete, kupitia wapi sasa?
Okay.
Malawi. Kwa kwetu sisi ni biashara ambayo imekwenda Malawi.
Malawi.
Kitu kingine ni vyombo vya ndani.
Ni vyombo vya ndani.
Wewe kama ni mtaalamu mzuri wa kuchagua vyombo vya ndani, unajua kuna zile za mashine za kukamua juisi, za kukamua juisi matunda hiyo.
Blenders sasa.
Zipo zile za umeme na zipo zile za mkono, vitu kama vile, lakini vyombo vya mezani, vya jikoni, biashara hiyo kubwa sana. Pia magari, wana uwezo mkubwa wa kimtaji Tanzania, magari yao yanapita hapa, lakini pia ukiweza kwenda Malawi ukapata kile kionjo kwa maana ya test ya aina ya magari, bado ni mahali ambapo wananunua magari sana.
Weka magari.
Kwa hiyo bado inaweza kuwa eneo lingine la biashara. Lakini hapa tunapeleka mafuta. Sasa kabla sina kwenye mafuta, vipodozi. Vipodozi. Kwa hiyo utagundua inakuwa package. Kuna nguo, kuna vipodozi. Kwa kama wewe unafahamu vizuri sana kuhusu vipodozi, Malawi kule tunaweza kupeleka sana. Na katika vipodozi ndio bidhaa ambayo imebakia katika mstari, haijayumba kwa miaka mitatu iliyopita.
Okay.
Yani kwa maana ya kwamba ni biashara ya uhakika ya vipodozi.
Ya vipodozi.
Kwa hiyo ukipeleka kule vipodozi, dada yangu anafahamu vizuri zaidi, wewe jua hiyo, ukajipanga vizuri, utaenda utatengeneza pesa vizuri sana.
Unatoboa.
Kwa uchache, mengine ni unaweza kupeleka chumvi ya mezani, chumvi ya chakula.
Ndio?
Lakini pia Malawi wana viwanda vya simenti, vipo kama vinne, bado wanaendelea kuviimarisha kwa maana ya uwezo wake, lakini mali ghafi Asilimia kubwa wanachukua kutoka Tanzania.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ile wanaita klinka au wanaita jina lingine klinka, nafikiri ndio neno zuri zaidi, ni malighafi ya kutengenezea simenti wanaipata kutoka Tanzania.
Wanapata kutoka Tanzania.
Lakini kitu cha mwisho katika vile vinavyotoka Tanzania kwenda kule, simenti hapa Tanzania ni kama shilingi kati ya 13,000 mpaka 15,000. Na hiyo simenti bei hiyo nimeizungumzia iko Mbamba Bay.
Mbamba Bay.
Mbamba Bay katika njia zinazoenda Malawi, una njia hii ya Dar es Salaam mpaka Uyole, Uyole unateremsha Kasumulu, Kasumulu unaingia Karonga, Karonga unaenda mpaka huko Malawi. Njia nyingine unakwenda mpaka Mbeya, Mbeya unaingia Songwe, Ileje, Ileje unaingia unatokezea Chitipa unaingia Malawi.
Sawa sawa.
Lakini ipo njia ya kutoka Mtwara ambayo na mimi nimekuwa nikiwa mstari wa mbele sana kuwasihi wenzetu wote ambao tuko serikalini kuipatia kipaumbele cha kupitiliza barabara ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay, wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma, kwa sababu pale ukikwenda Malawi ukivuka ziwa Nyasa ni kilomita 80 tu umeshafika Malawi. Kwa hiyo utagundua kutoka Dar es Salaam mpaka Lilongwe ni kilomita 1600, lakini kutoka Mtwara mpaka Lilongwe ni kilomita 948.
Sawa sawa.
Na kwenye ziwa Nyasa tuna meli kule ya abiria ambayo tayari tunaikamilishia utaratibu. Kwa hiyo klinka inasafirishwa kwenda kwa simenti Malawi ni mara mbili ya bei ya Tanzania.
Utaratibu wako. Okay.
Malawi simenti ni shilingi 12,000, ni kwacha 12,000. Kwacha 12,000 ni kama 25,000, 26,000, 27,000. Kwa hiyo utagundua wewe hapa ukiwa na simenti umeshalipia kila kitu ni shilingi 13,000 hadi 15,000. Malawi ni shilingi 26,000 mpaka 27,000.
I say fursa kubwa.
Hata ukilipa kodi ya Malawi asilimia 16, utagundua umeongeza kidogo tu, kwa bado kuna fursa hiyo. Kwa hizo zilikuwa za kutoka Tanzania kwenda Malawi.
Tanzania. Sawa, tuko na Mheshimiwa Humphrey Polepole, ni Mheshimiwa balozi wa Tanzania nchini Malawi. Ni miongoni mwa mabalozi vijana.
Ndio.
Tutakuwepo naye hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Muda mfupi kutoka sasa utasikiliza habari. Tutakwenda kwenye traffic update na utasikiliza habari hapa hapa, lakini Mheshimiwa Humphrey Polepole akirudi hapa nataka anijibu sasa kuhusiana na tumezungumza.